Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ukitaka kujua kazi ya serikali, angalia jimbo lako. Mimi naona shule, naona zahanati, naona umeme. Hata kamati ya bunge iliyonitembelea walikuta maji Kaitukaira mpaka nyumbani. Kama bibi yangu angerudi leo angepotea. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni bajeti ya nane, ni bajeti ya nane katika bajeti 15 zitakazotupeleka kwenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu la Wizara ya Fedha na hasa TRA ni kukusanya mapato. Kukusanya mapato, na kwa kawaida tunasikia wanakusanya 1.2.3 trillion. Juzi wakati anakaribishwa Kamishna General mpya aliambiwa akusanye 1.7 trillion. Vibwagizo vingine vilivyoendelea sitaki kuvisema kwa sababu kijana yule nimefanya kazi naye, lakini nilisoma naye, naweza kusema ni kijana wangu. Yale mengine yaliyosemwa na mitandao ya muepuke. Akusanye 1.7 trillion au akusanye zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kuishauri serikali ili TRA na Wizara ya Fedha wakusanye trilioni 1.7, wakusanye 2, wakusanye hata 5 kwa manufaa ya nchi. Nataka kuzungumzia nafasi ya sekta binafsi. Wingi wa walipa kodi mimi haunibabaishi. Kinachonisukuma mimi ni ustawi wa walipa kodi. Ni kama wingi wa ng'ombe, sio wingi wa maziwa. Unaweza kuwa na ng'ombe mmoja anatoa maziwa mengi. Sekta binafsi iliyo imara na shindani. Narejea kwenye YouTube zangu nyingi nilizorekodiwa hata kwenye Hansard. Mimi ni muumini wa sekta binafsi iliyo imara na shindani. Walipa kodi ni sekta binafsi. Wengi wa walipa kodi ni sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia sekta nyingi zinazochangia kwenye GDP ya taifa zote zinamilikiwa na kuendeshwa na sekta binafsi. Kilimo, utalii, mifugo, usafiri na usafirishaji na trade, zote ni sekta binafsi. Na ndiyo maana mimi mambo yaliponizidia nikaanzisha kitu kinaitwa blueprint. Nikaanzisha blueprint kwa sababu niliona mambo hayaendi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakuja kuishauri serikali juu ya blueprint hii. Unaweza kuwa unaumwa na Dr. Nyongo, nadhani Dr. Nyongo ni dokta. Dr. Nyongo anajua, namuona Ndegulile simuoni na ndugu Kigwangalla. Kuna ugonjwa unaumwa, unaambiwa unapewa kidonge hiki ukitafune. Unapofika nyumbani kwako unakuta mwenza wako na yeye ana ugonjwa kama ule. Kile kidonge hata kama unampenda vipi usikigawe nusu kumpa. Ule wewe upone ukamtafutia kingine. Naipongeza serikali kwa kutambua blueprint na kusema mtaitekeleza, lakini blueprint ndiyo iandaa mimi na masharti yake. Lazima uitengeneze, uitumie kwa ujumla, uisimamie kwa ujumla, uitekeleze kwa ujumla, sio vipande vipande. Kupunguza tozo za TBS na TFDA, mvuvi aliyeko kisiwa cha Kerebe na Gozi haimsaidii lolote. Kama wale maafisa uvuvi wanavunja mitumbwi ya wakulima wangu na wavuvi wangu, hata ungepunguza TFDA na tozo zote haimsaidii. Ndiyo maana wakati namjibu Mheshimiwa Anatropia na mshawishi apitishe bajeti ya Wizara ya Biashara, nilizungumza neno kuokoka. Wazungu wanaita change of mindset. Tunapaswa tubadilike kwa ujumla wote. Na ukiangalia ile matrix iliyoandikwa Na wale wazungu waliokuwa na tathmini, na mimi nikawaambia hamwezi kunitathmini, nitajitathmini mwenyewe. Ile blueprint tulijitathmini wenyewe. Nilipowaambia tutajitathmini mwenyewe, tuliangalia wigo mpana, the big picture. Ili utekeleze the big picture, inapashwa uokoke. Kwa Kiswahili rahisi, ndio change of mindset. Kwa sababu vile walivyoandika sivyo vinavyotuathiri. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tulipokuwa wa 137, India ilikuwa 117. India wakaanza kutekeleza kitu hiki mnachokizungumza. Sisi tulipokuwa wa 132, India wakawa wa 100. Wakaalika wafanyabiashara na wawekezaji dunia nzima. Mawaziri wanafurahi. Alipokuja Mheshimiwa Modi akawaambia, India do not belong here. Pati ikaharibika. Waliporudi wakaingia kwenye maabara mwaka uliofuata, sisi tunakwenda 144, India imekuwa ya 77. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo yananitia uchungu. Rwanda, Kigali ni ya 29. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nini kilichofanyika? Na naomba katika hili mnisamehe. Kile kidonge nilichokuambia chenye uchungu unapokinywa lazima ushikwe na bibi yako unayempenda sana, kama mimi bibi yangu alionilea Mkomwami. Kama ni mtoto, baba na mama lazima wawepo. Utekelezaji wa blueprint unapaswa utekelezwe kwa ujumla wake na usimamiwe na Mheshimiwa Rais. India blueprint alisimamia Modi, Mheshimiwa Kagame ndiye amesimamia Rwanda. Mimi kwa kweli katika hili mnisamee, Mheshimiwa Magufuli asimamie buru. Watu wameshakuwa na imani na yeye, wavuvi wanakwenda, wa madini wanakwenda, wafagiaji wanakwenda, madereva watakwenda. Tumpe blueprint Mheshimiwa Rais aisimamie, atushike tunywe kikombe hiki. Katekista huwezi kumfundisha injili paroko. Katekista huwezi kumfundisha injili paroko. Paroko huwezi kumfundisha askofu. Askofu huwezi kumwambia Baba Mtakatifu aliyeko Roma. Wewe unapokea kutoka juu. Tunasubiri uokovu kutoka juu. Mheshimiwa Spika, nikueleze, tunaweza kubadilisha trade. Trade haifanyi vizuri Tanzania ni kwa sababu ya blueprint. Rwanda, nchi ya Rwanda, na wanisamee ndugu zangu, nitawatolea mfano. Wanauza DRC Congo bidhaa yenye dola 455 milioni. Nenda kwenye export ya Tanzania imeshuka. Kwa nini imeshuka? Lakini nani huyu anauza? Ni kampuni zilizokuwa Tanzania zimekwenda Rwanda ndo zinauza DRC. Mimi mwenyewe nilikuwa nauza mafuta Kongo, Zambia, Burundi. Mazingira ya shughuli yalipobadilika, wale niliokuwa nafanya kazi nao wakahamia kule, re-export on petroleum product ikadive chini. Kwa hiyo namna ya kutoka hapa ni Baba Mtakatifu kutoka juu, kutoka Vatikani, utoke mtaguso, watu tuokoke. Kwa sababu wamezungumza Mheshimiwa Mabura jana, Mabura Wanyamagana anazungumza biashara ya samaki. Huwezi kupromoti soko la samaki kama landing fee ya Mwanza Airport iko juu. Lakini waziri wa mifugo, ndugu yangu, wewe una mamlaka na landing fee ya Mwanza Airport. Kwa hiyo hii inabidi itoke juu. Yaani ni complicated, lazima tupate mtaguso, mtaguso ukae, ishuke maagizo kwamba Jumapili hii mnasoma somo fulani. Wote mlisome. Na niwaeleze sekta zote hizi, msihangaike na bajeti. Msizungumze, msihangaike na bajeti. Kama tutakubaliana kutekeleza blueprint, sekta binafsi ina pesa za kutosha kusaidia kilimo, kusaidia utalii, kusaidia mifugo, kusaidia biashara. Niliwapa mfano wa sekta ya mafuta. Storage na 89% ya storage ya Tanzania inamilikiwa na sekta binafsi. Vituo vya mafuta 1400 vya mafuta, vituo vyote ni vya serikali, ni sekta binafsi. Uagizaji wa mafuta serikali haitoi senti yoyote, ina regulate, ni sekta binafsi. Mimi ni muumini wa sekta binafsi na nimesimama kuisimamia sekta binafsi, lakini huyu ni ng'ombe wa maziwa.
Mpe mashudu, mpe majani. Mheshimiwa, mpango utakuwa unakamua na kijana wangu akusanya 1.7 trilioni aende 0.3, na wewe nikuombe Mwenyezi Mungu ukatusomea siku moja bajeti ya 15 tukiingia kwenye uchumi wakati ambako tutakuwa na kipato cha US dola 3,000. Income per capita tunayoilenga ni 3,000 tukiwa na uchumi jumuishi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.